Mtazamaji wa Cawabe Media, mbele yako ni mwenyekiti Mzee Jafari Shimako.
Marahaba bwana, habari ya kwako?
Kwema.
Salama mzima.
Naona mnashangilia.
Tunashangilia, naona leo umekuja mtaani kwetu kimya kimya, bila taarifa, nimekushtukizia tu na nini. Unajua si wakubwa eh?
Mnanusa.
Nimenusa na kukuta uko hapa. Ulikuwa una jambo kubwa sana huku mtaani leo eh?
Leo niko na jambo kubwa, nikasema nipite hapa kijiweni.
Kuja kimya kimya hivi eh? Hata mwenye mji wake hujaniambia kama nakuja.
Nilijua haupo Mzee Jafari.
Ah?
Nilijua sasa hivi upo kazini.
Lakini si ulingenicheck hata kwenye simu bwana, bwana vipi? Ah?
Sio mida yako upatikani, mida hii ya saa 8 8 saa 7 7 upatikani.
Unicheck na lete maneno.
Tuanze Mzee Jafari kwenye hili ambalo limetokea hivi sasa, imekuwa gumzo. Upande wa pili wanasema wenyewe hawachezi, hawako tayari kucheza, wako radhi kushushwa daraja. Sio daraja tu, hata pointi zote mpewe.
Hayo ni maneno tu. Watakuja kucheza.
Watakuja
Kucheza wanakuja. Hayo ni maneno, viongozi wao wanajaribu. Sawa sawa, wanajaribu kuwadanganya watu wao ili kuwapunguza tempa watu wao kwa hili lilotoka kasi kuferi kule, ili watu wasifikirie hela, ili waonekane viongozi sasa wako imara. Sawa sawa, hawana jeuri hiyo. Asipoleta timu si wanakula tu miaka.
asipoita timu,
Huyo kiongozi atakula miaka, tuone anaendesha mpira wa nani?
kumbe ni kiongozi ataadhibiwa kwenye
Si ndio aliyosababisha kutokuleta timu huko. Sasa sasa hivi kuchekeana chekeana kuna kuisha. Bodi ya ligi watapanga sawa, bodi ya ligi watapanga mechi, wameshapanga tarehe 18, 15 nafikiri, tarehe 15 mwezi wa 6, sawa sawa, 15 mwezi wa 6.
tapanga tarehe
Sasa basi Simba na Yanga ni kubwa, sawa sawa. Mchezo, taratibu zote za mchezo zitapangwa. Simba atakwenda kiwanjani, Yanga anatakiwa aje kiwanjani. Asipokuja muamuzi atasubiri dakika 15, dakika 20, 30, sawa, atamaliza mpira, atapewa point 3 Simba, sawa eh? Hatuwezi kuishusha Yanga daraja, sawa, hatuwezi kuishusha Yanga daraja kumnyang'anya point 15, sawa sawa.
daraja.
Kinachokuja nani kasababisha? Yeye ndio atakaye beba
Msababishi
anayesababisha,
anayewapa jeuri wa mashabiki wa Yanga
huyo. Hatuhitaji watu ambao wahuni kwenye mpira huu. Yule atakayesema yeye anasema mimi siendi, yeye ndiye anayepigwa lungu. Tuone akacheze mpira wapi, akaongoze timu hiyo, akaongeze wapi.
ambaye apeleki timu Mzee Jafari.
Ndio yeye. Yeye ndiye atakayewajibika. Yeye atawajibika.
Ila wenyewe
Mimi niwaombe tu TFF. Niwaombe TFF na kamati husika. Turudi pale pale kwenye kamati ya marehemu Ngwezereni. Kamati ya marehemu Ngwezereni ilikuwa kiboko hiyo. Na sasa hivi kama miaka 6 hivi, miaka 6 nafikiri tangu amefariki au 7.
pitishe kidogo Mzee Jafari.
Watu tulinyoka hapa. Watu tulinyoka.
Masuala haya yalikuwa yapo.
Hata ukifanya mtani huko tu, ukiitwa kwenye kamati ya Ngwezereni, ukifika pale unakula nyundo 5. Alikuwa hana mchezo wa Ngwezereni. Tulinyoka hapa, tulinyoka. Sasa leo tunaogopa nani? Na watu walinyoka.
Watu sasa hivi wanachekea chekea.
Kafungiwa Ndumbaro hapa. Ndumbaro yule pale, Ndumbaro waziri. Alifungiwa hapa, asishiriki mchezo nje na ndani yule pale. Waziri yule pale.
Kafungiwa ndani.
Bakiri mwenyekiti wa serikali mtaa mtu wa Yanga hapo. Kafungiwa miaka 3 na hao ndio maguji kuliko Yanga Afrika hao. Na katumikia adhabu. Hasa anaogopewa hao na watakaoogopewa ni nani? Wao wasipoleta timu. Sawa sawa, huwezi kwa wanyima furaha watu wengi. Yule aliyosababisha ndio ale nyundo huyo. Aachane na mpira, afai kwenye mpira.
Alosababisha ale nyundo.
Aliyesababisha, kama unavyokuta meneja wa uwanja aliyosababisha mchezo wa Simba na Yanga usichezwe. Yeye ndiye amesababisha
Meneja wa uwanja au nyie Mzee Jafari ndio mlisababisha?
meneja wa uwanja kuto kufungua milango. Yanga na uwanja pale. Yanga na uwanja, uwanja mali yake yule Yanga. Mpaka
Yanga si ndio kwa mwenyeji?
mwenyeji Yanga mali yake yule uwanja akazuia kufungua milango.
Mwenyeji
Mwenyeji vipi? Mwenyeji vipi?
ana haki,
Mwenyeji ni Wizara ya Michezo ndio mwenye ule uwanja. Wizara ya Michezo. Kuna panapotokea mtifuano kati ya Simba na Yanga. Sawa sawa, maka inapotokea mtifuano kati ya Simba na Yanga, hiyo ni nchi ujue sasa. Hilo ni swala la kinchi. Ni swala la kinchi.
lakini
Na kama ni swala la kinchi, basi serikali mwenye uwanja wake alitakiwa kwenda kulisuluhisha muda ule usiku. Kuchukua funguo kwenda kufungua. Pilipili naona kidogo inanipa tabu. Kwenda kufungua milango.
kufungua.
Yanga wewe linda uwanja wako. Linda. Au atachukua mazoezi ili kesho mchezo uchezwe. Sawa?
Ila tunaona hata jeshi lilikuwepo pale Mzee Jafari. Tuliona wenyewe lilikuwepo.
Kwani wewe mwanajeshi unataka anayaka wa Yanga vile unakula walipangwa tu wa Yanga na mapenzi na Yanga.
Kwani yule mwanajeshi hapendi timu? Au polisi hapendi timu?
Silikuwepo pale
Nasema hivi, lilikuwepo pale, lakini wao kama wao hawakuwa na mamlaka ya kufungua milango. Kuna mtu alikuwa anafungua milango ile, alipewa Young Africa na milango na kufunguo nyingine alikuwa nazo meneja wa uwanja.
meneja wa uwanja ndio alikuwa nazo.
Sasa mwanajeshi akavunja milango, hawezi kuvunja. Yeye amepewa kulinda uwanja.
Wenyewe wanasema hawana imani kabisa.
Nasema hivi, na ndio maana yule meneja kawajibika, yule kaondolewa pale. Sawa, vurugu yote kaileta yeye. Sasa na huku tunasema hivi, tarehe 15 watakuja. Wasikutishe. Hii hapa tisha toto tu.
Wanawatisha.
Tisha toto tu. Unajua hawa wao tisha toto yao wanaoileta, wanafikiri sisi tutaboteka. Wanaposema hatutakuja, sisi tutajiandaa na wao. Hapana. Sisi tutajiandaa nao mpaka tarehe 15 vile vile.
Maandalizi ya nje ataongezewa.
Yako vile vile, maandalizi yako vile vile ya dabi.
Misumari ya kutosha.
Vile vile.
Wazee wa kutosha.
Mpaka dakika 30 kama hakuja kweli, kamaliza ndo tunaacha maandalizi ya dabi. Tusubiriane msimu ujao.
Na viacha vyote.
Aje. Mbona anakimbia kimbia? Yeye anasema kisha nifunga mimi mara nyingi. Yeye ana timu bora. Sasa mtu mwenye timu bora unakimbia nini?
Nyie si mnaweza kukimbia nyie?
Mwenye tawa, kama mimi nimekimbia, si mimi sina timu bora. Yeye ana timu bora. Mimi hata tukimwamsha yeye usiku wa manane ananifunga. Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini? Wewe msichezi, mara barua umekwenda kasi, mara wapi? Watu kama wale, viongozi wale wakashindana na dada yule, barua yake alipiga moja tu, hajapiga nyingine yote mpaka leo.
Barua moja tu.
Vidume vinazunguka zunguka tu. Vinazunguka zunguka tu pembezoni mwa nyumba yani. Dada kapiga barua hii moja, anaendelea na mambo ya shirikisho wapi katulia.
Moja. Wanasema nyie mnapendelewa.
Vidume mpaka sasa hivi, sio kupendelea, mpaka sasa hivi vinahangaika kwa barua yule dada. Kwa barua yule dada.
Moja.
Ile moja, barua moja, watu wamekwenda mpaka Uswizi huko. FIFA huko.
Barua imepelekwa Uswizi.
Kwenda mpaka Uswizi, si wapi, si CAF Cairo huko. Dada wala hajavuka maji.
Katulia.
Kaipeleka pale Karume. Kaipeleka Karume tu hii hapa.
Basi.
Kakabizi inge katia kwenye mtandao basi katulia. Tunaendelea na mengine. Watu wanavuka mpaka maji huko.
Wanaenda.
Wanaume vidume vinahangaika tu, hawajui kwa kutokea. Wanapigwa chini. Huoni kama aibu?
Wanasema nyie mnapendelewa mzee Jafari. Kwenye barua iliyotoka nyie mnapendelewa.
Kapendelewa nani? Sisi tumependelewa. CAF iko hapa. Ile CAF, chama cha mpira Afrika kiko hapa. Chama cha mpira cha Afrika kina Watanzania, kina Watanzania tupu. Tena kule hata Mtanzania mmoja hakuna kwenye ile kamati kule.
Kwenye kamati.
Hayumo. Wale wote tu wa nje wale. Wanafuata sheria. Wanafuata sheria. Alete timu, atakuja.
Ataku
Atakuja. Hii sio mara ya kwanza. Sisi bado tushamzoea huyu. Hizi mbwembwe tu anazofanya huyu ni mbwembwe.
anakimbia kimbia
Ataleta timu. Timu ataleta na mpira utapigwa, dabi itapigwa, itakwenda kutuamua pale nani bingwa siku hiyo.
Dabu ina
Dabi inakwenda kupigwa. Hapa wanajaribu kuwapa kazi nyinyi tu. Sawa sawa. Sasa hivi wanachokifanya sisi hatuendi, sisi hivi, sisi wanajaribu yani kuwajaribu watu wao kuwaweka sawa, hawana mashindano mengine. Hasa hii kwenye kutolewa kwenye klabu bingwa, sisi tuko kwenye shirikisho fainali, ili watu wanajaribu kujizima data. Wanajaribu kujizima data kwa hili. Ili utani wetu wa shirikisho kwamba haumo. Yani wao wa relax.
haumo.
Wa relax. Kwa sababu wakikaa hivi kimya, hii sisi tumeingia shirikisho fainali, na tukiwaambia nyinyi mlipeleka shanga Ikulu, sisi tunapeleka kikombe, itawauma.
Wao walipeleka
Shanga tu. Wao walipeleka shanga, walipeleka nini?
yes, medali zile.
Wao walipeleka shanga tu Ikulu.
Kwa nini nyie mnaziita hivyo?
Sisi tunapeleka kikombe safari hii.
Kwa nini nyie mnaziita hivyo?
Tunapeleka kikombe. Timu hii unaidharau wewe. Hata hapa muda mfupi tumetoka kuongea hapa. Unasema Simba sio bora, Berkane bora, Berkane sio alichukua sio alimfunga Mamelodi, hiyo juu yake. Unajua mpira, sipendi kuangalia historia. Tuangalie dakika zinazokuja mbele yetu.
Hata na nyie mnacheza kwa historia, mnacheza kwa historia sana.
Tarehe 17 nilikueleza siku moja mwaka 2004 yalifanyika mashindano. Sawa, barani Ulaya. Kuna timu ilichukua kombe Ubelgiji. Sawa? Ugiriki, nafikiri kwa Ugiriki. Ugiriki alichukua kombe Ugiriki. Hakuwa na timu kihivyo. Alikuwa na mchezaji mmoja sio anza Italia yule, yule namba 9. Na wachezaji wengine sio wengi. Sasa alikwenda Mjerumani na timu kweli kweli. Alikwenda Mtaliano na timu kweli kweli. Alikwenda Mwingereza na timu, alikwenda Mfaransa na timu, alikwenda Mleno. Ureno imetimia. Ureno imetimia. Kuna akina kwa kina Luis Figo, wakina Nuno Gomes, wakina Xavier. Sio kwani ulikuwa na watu, sio mchezo Ureno. Ureno ilikuwa na watu, sio mchezo. Hiyo Ufaransa nayo kuambia mimi Ufaransa ina watu.
Watu kweli.
Ufaransa ina watu, ina kina Makelele, sio ina kina Zidane, ina kina nani. Lakini Mgiriki alikuwa na timu ya kawaida, mwaka ule ulikuwa wake wa bahati. Basi kila aliyokuwa anaingia na kawapiga wote Ulaya wote, vidume vyote vimekuja vikachukua goli moja moja, anaondoka. Akainua ndoo. Mechi ya mwisho anacheza na Ureno, akachukua ndoo, akachukua chuma mbili Ureno.
Akatulia. Ndio kama nyie sasa.
Luis Figo anakamua jezi. Sasa mimi ukiniambia Berkane sio nini, twende tukacheze mpira. Unaweza kuwa ni mwaka wangu. Kwa sababu hata hapa ulipofikia wewe ukutarajia imekufikia hapa.
Wao kutarajia.
Tangu mwanzo hata wewe, tangu mwanzo mlisema hivyo. Hupiti raundi ya pili wewe. Hii raundi utoboi.
Walisema hivyo mzee Jafari.
Raundi ya pili nikatoboa. La, hii utoki hapa. Makundi ufiki, mimi nimetoboa nimeingia makundi. Kule tena makundi wewe balaa ile. Unapita wapi? Mdogo mdogo nimepita. Nimeingia robo finali kwa Al Masry, thubutu. Simba hiyo Al Masry.
Aendi.
Al Masry haendi. Basi. Sasa umeshafungwa mbili Al Masry atakubali hapa anakuja kukaza tu. Pale twende kwenye penalty kangoka. Inakuja Stellenbosch. Stellenbosch. Stellenbosch balaa wanashambulia hao. Kawafunga Zamalek nyumbani kwao. Sasa unaponitisha mimi Zamalek. Zamalek mimi nimeitoa Zamalek mwaka 2003.
Ndio umetoa Zamalek.
Sawa sawa, nimeitoa Zamalek na kwenda makundi. Zamalek bingwa. Yeye ndio bingwa klabu bingwa. Kwa na kombe la klabu bingwa Zamalek. Zamalek kweli kweli, sio Zamalek hii hapa. Zamalek kweli kweli. Yakina Hossam Hassan, sio yeye aliyoitoa yeye Stellenbosch.
Sio Zamalek mcheke.
Ndio maana tukawaambiaje, sisi hatuangalie historia ya mtu.
Yeye mnapiga.
Sisi tunaangalia dakika 90 zilizokuwa mbele yetu, ndio tunakwenda kupambana nazo. Tukisema tuanze kuangalia historia za mtu au timu ilifanya nini, mpira hauko hivyo.
Kwa hiyo mzee Jafari wanapaswa kumkaba Mpanzu kwanza ndio watangaze ubingwa wao.
Unasema
Wanapaswa kumkaba Mpanzu ili watangaze ubingwa wao vizuri.
nani huyu anamkabe Mpanzu?
Si upande wa pili.
Wao sio Mpanzu tu, wachezaji wote wakabe. Wachezaji wote waliosajiliwa Simba ni wachezaji bora. Wachezaji wote ni hatari.
Ila Mpanzu hajaonja test ya
Nasema hivi, wachezaji wote ni bora na ni hatari. Sawa. Sasa utamkaba Mpanzu, Kalamua anakuweka.
Karamusha huyu.
Anakuweka. Wewe unamkaba Mpanzu huyo huyo.
Huyu mzito huyu Karamu.
Huyo huyo. Kwani hapa si mlisema Mzito amecheza mechi ngapi hapa? Baada ya kuumia Chemaloni mkasema basi. Chemaloni kaumia basi.
Shughuli imesha.
Simba iko wapi leo? Siko finali na beki kasimama yeye kitasa. Sasa mambo mengine tusitafute kubeza beza vitu. Tusitafute kuvikuza kuza vitu. Pengine kwa sababu ya kitu fulani. Sawa sawa? Kuvikuza kuza vitu, tutakwenda pale Salamanda, pengine kuna bahasha zitatolewa hivi na hivi, nitaonekana mimi nimekaa kwenye radio na isifia ile timu, nafanya hivi. Ubora wa kwake yeye, sisi hautuhusu. Sisi nao ni bora. Kama tusingekuwa bora tusingekuwa hapa kwenye ligi. Kama tusingekuwa bora tusingekuwa hapa leo tuko kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa wa NBC. Kwa hiyo kila mtu ni bora. Dakika 90 ndio tutakwenda kutuamua. Dakika 90 kutuamua.
Tena kuamua.
Dakika 90 tutakwenda kutuamua.
Kwenye mchezo wenu dhidi ya Berkane.
Kabisa, iwe Berkane iwe Young Africa kwenye hiyo dabi.
Tena kuamua.
Yoyote dakika 90 tutakwenda kutuamua. Tuna dakika 180 kwenye shirikisho. Tuna 90
Za kwao na za
za kule Berkane, tutatoka kule, kuna 90 za hapa kwangu mimi. Zote hizo ndio zitakwenda kutuamua, dakika 180 ndio zitakwenda kutuamua hizo. Lakini mambo sijui amechukua ubingwa sijui tangu miezi minne. Mimi nanihusu nini? Ubingwa wa Morocco mimi unanihusu nini?
au kuhusu au kuogopeshi.
Haunihusu. Haunihusu wala uniogopeshi. Aje tu namfuata tarehe 17. Tutakwenda tarehe 17. Wao ni binadamu, wanakula kama sisi, wana macho kama sisi, wana mikono kama sisi, wana miguu kama sisi. Sasa nini cha kushindwa? Wana maandalizi ya timu kama sisi. Sawa sawa.
Ila yao yako juu kuliko nyewe.
Yako juu kivipi?
Kwa uwekezaji hata.
Yako juu kiuwekezaji kivipi? Kiuwekezaji kivipi?
Wenyewe wana wachezaji pale wanalipa ghali sana.
Kiuwekezaji. Ukisema achezaji analipa gari, Mamelodi na Al Ahly nani mwenye uwekezaji mkubwa?
Mamelodi sana. Ahali.
Nani Al Ahly? Mbona amechukua ubingwa miguuni kwake? Mamelodi akuchukua ubingwa kwa Al Ahly?
Kama wanapishana.
Sio kupishana, si uwekezaji. Tukisema tufuate uwekezaji. Tukisema tufuate uwekezaji, Mamelodi kweli ana uwekezaji mkubwa, lakini Al Ahly yuko juu zaidi ya yeye. Lakini Al Ahly, Mamelodi amechukua ubingwa mara mbili chini ya nani? Tena anamfunga goli 5, anamfunga goli ngapi? Ni vitu vya kawaida. Tuacheni, tusubiri tarehe 17 Berkane. 90 za Berkane zitakapokwisha tutazungumza lililotokea, tunarudi hapa. Kuna 90 za hapa zitakuja kutuamua.
Okay. Okay, shukrani sana.
Asante sana.